Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, matumaini yangu ubuheri wa afya na natumai pia mchana wako umekuwa mwema. Basi popote ulipo, karibu ndani ya EGTM TV. Jina langu likiwa Philip Juma na kipindi kikiwa Tunda la Imani. Ni kipindi ambacho husimulia kila mara watu hutoa shuhuda zao ambazo wamezipokea kutoka madhabahu ya Edeni. Na kipindi hiki kama umejiunga nasi siku ya leo, basi haujachelewa, kwa maana ni kipindi ambacho kinakufunza mengi na kinakufungua macho na kinakueleza ni mambo yapi haswa yafaa ufanye ili usiweze kutapeliwa na pia kuingia katika njia ambazo hazifai, ili pengine uweze ukapokea kitu fulani ama uweze ukapata jambo fulani, lakini kwa imani kila kitu kinawezekana. Basi ndani ya studio niko na mgeni wetu ambaye ako na ushuhuda mkubwa sana hapa ndani. Basi nitamruhusu ajitambulishe. Basi mgeni wetu siku ya leo, karibu, jitambulishe, unaitwa nani, unatoka wapi na huku Nairobi unaishi wapi haswa, nyumbani pia ni wapi? Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa majina naitwa Anna Opondo, nikiwa mzaliwa wa Busia, Butula Marachi, hapa Nairobi nikiwa naishi Waruku.
Yes, karibu. Umesema Obonyo, Opondo, Ann Opondo.
Opondo.
Ann Opondo, karibu ndani ya EGTM TV.
Asante.
Na asante sana kubali mwaliko wetu ili tuweze tukakuulize maswali mawili matatu kuhusu muujiza ambao uliupata. Kwanza kabla hatujaingia huko, pengine unaweza tueleza ulijuaje kanisa hili la Edeni wakati ambapo ulimejipata tu ukiwa huku? So unajua mtu akiwa mahali, akifika mahali lazima kuna jambo ambalo limetokezea, na tuseme kama umefika town, wanaweza sema ulijuaje town? So pia ndio maana nakuuliza ulijuaje Eden Church?
Kujua Edeni nilijua kupitia kwenye runinga. Kuna wakati mmoja nilikuwa tu nikiwatch, nikiscroll and then nikapata kulikuwa mkesha, ingawaje siwezi kumbuka siku, ila kuna mama mmoja aliletwa kama atembei. Wakati aliombewa akapakwa mafuta, mara moja alianza kukimbia akiwa sawa. Hapo ndo nilipata mvuto wa kuja na mimi nishuhudie, angalau nijionee mimi mwenyewe, nijue kile ambacho Mungu anatenda. Ndo siku moja nikapanga, ilikuwa mkesha, nikakuja, nilifika ikiwa late, nilifika late kabisa, lakini nilifika, niliulizia mpaka nikafika.
Kutoka Waruku?
Kutoka Waruku nilizunguka nikafika.
Nilikuwa nadhani pengine ulitoka Busia ndio ukakuja huko ukafika ukiwa late.
Hapana, kutoka Waruku.
Kutoka Waruku. So kutoka Waruku hadi mahali penye kanisa lipo ni kiasi, yani ule urefu kilomita ngapi pengine, kwa sababu unasema ulifika kama umechelewa ama ulitoka kwa nyumba kama umechelewa?
Ni ile sikujua exactly place, so nilikuwa natembea nikiulizia angalau, yani ni pole pole tu nijue mpaka vile nilijua mahali kanisa ilipo. Yeah.
So kufika kwako ukaona kitu kipi haswa kilikuvutia? Juu mara ya kwanza umesema uliona yule mama akipona. So kando na yule mama ni kipi haswa tena kilikuvutia? Kwa sababu ndio mama amekuvutia, umeona kwamba yule mama amepona. Baada ya kupona we mwenyewe pia ukaja kuona, kwa sababu unajua kuna wengine wanasema hizi miujiza ni za uongo. Unapata wengine wanasema watu kuna kitu inaitwa stage managed. So we mwenyewe ulikuja ili ushuhudie, then baada ya kukuja uliona nini?
Okay, nilipokuja niliona Edeni ni ile ile ambayo niliona kwenye runinga. Hakukuwa na mabadiliko yoyote, ila nilikuwa tu ni maombi ya kawaida na watu wanapokea uponyaji. Yeah.
So kuanzia hapo baada ya kukuja hiyo siku, kwa sababu umesema ulikuja kesha, so siku iliyofuata ukaja ama ulirudi ulikokuwa unashiriki?
Nilizidi kuja kwa mkesha mara na mara, wakati mwingine ibada. Yeah.
So kukaa kwako huo muda wote, pengine kuna jambo ambalo limaitokea ukaona Ni bora sana ukaja ndani ya studio kutueleza.
Okay. Kwa hiyo harakati mtoto wangu alikuja akaumia, alianguka tu kwa plot and then akapata fracture. Tukapeleka hospitali Kikuyu, akafungwa plaster, tukarudi nyumbani. Nikatuma mamangu akakuja kanisani Edeni, akamwona nabii wa Mungu, Nabii Kennedy Asheri. Alileta picha ya mtoto, picha ikaombewa, akaambiwa apige simu nyumbani, mtoto atakuwa yuko sawa. Kweli alipopiga simu nyumbani after amemaliza kuomba, mtoto alikuwa amefungwa ile plasta lakini anajisikia aruke, yani hata ile uchungu ambayo alikuwa nayo ajisikie kama ako na hiyo uchungu tena. Alikuwa anaruka anasema mnitoe hii kitu, mimi nataka niende nione Baba Yesu. Unaona?
Kidogo tu umesema mama yako. Unajua wewe ndio ulijua hili kanisa ama mama yako ndiye alikuelekeza pia kujua huko?
Hapana, mimi ndio nilijua kanisa, nilikuja wa kwanza na nikatuma mama. Nilimwambia mama pale mahali nilienda nikaona, nilijionea mwenyewe. Kuna mambo makubwa yanatendeka, watu wanapona, kuna miujiza. Nikamwambia mama, na mimi nakutuma na hii picha kwa sababu mtoto ameumia, amevunjika. Naamini kupitia kwa hii picha ukiniakilisha pale mtoto atapata uponyaji. Yeah.
So kwa nini uliamua kutuma mama badala wewe mwenyewe huje?
Maana singefika mwenyewe kwa sababu nilikuwa na mtoto na ni mgonjwa, singeweza kufika.
Unajua unaweza pata kwamba imani ya mama inaweza kuwa kidogo si kama yako. Unaona, mama amekuja na picha lakini unapata imani yake si ile, yani ile imani yenye ulikuwa nayo. Unapata imani ya mama pengine ilikuwa chini na yako pengine ilikuwa juu zaidi. So ulijiona kwamba tu mama ataweza kufanya hivyo hata kama imani yake itakuwa chini?
Okay, niliona anafaa tu kuja kwa sababu nilipo muintroduce kwa kanisa pia alikuwa na watch kwenye TV na yeye pia akapendezwa nayo. Yeah, so alikubali kuja kwa sababu alikuwa ana watch na yeye anaona vipindi ambavyo vinaendelea na yeye pia akaona iko sawa. Akasema Edeni iko sawa.
So kumaanisha pia imani yake naye ilikuwa ndani ya Edeni.
Yeah.
Bila shaka. So pengine umesema aliombewa. So hii picha aliombewa kivipi? Aliombewa namna gani? Na ni kitu kipi haswa kilifanyika wakati ya kuombewa?
Okay, ni alipeana mbele kwa madhabahu, mtumishi wa Mungu Nabii Asheri akaiombea. Alipoiombea akamwambia apige simu. Alipopiga simu kweli akaconfirm nyumbani mimi ndo nilikuwa na mtoto, mimi ndo alipigia simu. Mtoto alikuwa ana furaha. Yaani anatamani aruke. Ingawaje ako na ile plaster lakini anajisikia aruke. Yeah.
Lakini ukaona ya kwamba ako sawa.
Kulingana na hizo movement alikuwa anafanya, haikuwa kitu ya kawaida. Niliona kwamba kuna jambo ambalo Mungu ametenda.
Uliweza kuchukua ka video kutuonyesha vile ule mtoto alikuwa anarukaruka kidogo?
Ingawaje sina video, lakini within 1 month mtoto alienda kutolewa plaster. Alienda check up kule Kikuyu. Alipofanyiwa check up alipigwa zile picha za x-ray. So daktari ambaye alikuwa anamhudumia aliconfirm akasema hapana, hii ni kama si kawaida, ngoja kwanza ni confirm kwa mwenzangu. Acha tusemezane wawili watatu.
Yaani daktari amini kama
Yeah, hakuamini kama hiyo muda mchache mtoto anaweza kuwa mifupa zimerudi ziko sawa, huwezi amini kama, yani hata huwezi jua kama alikuwa amevunjika. Yeah, so alipoenda akaconsult wenzake, akarudi akasema wapige tena picha nyingine.
Naam.
Walipopiga akasema huyu ako sawa, atolewe, aende kwa physio alafu kule watawaelezea zaidi. So alipotolewa, nashukuru Mungu mtoto alikuwa sawa. Tukaenda physio. Physio walipomguza wenyewe wanaelewa, wanajua huyu ako kiwango fulani ama huyu ako kiwango fulani. So alipoguzwa tuliambiwa progress yake iko sawa, maana mara ya kwanza kutolewa plaster na kuna zile signs ambazo zinaonesha inamaanisha mtoto ako sawa. Yaani progress yake iko sawa kabisa. So tukaambiwa tutakuwa tunarudi After some 3 days tunarudi check up. After 3 days tunarudi check up. Lakini cha kushangaza, mimi nilikuwa na mafuta na maji na chumvi. Vifaa ambavyo nilitoa kwenye kanisa ya madhabahu ya Edeni. So nilikuwa na mpaka tu hayo mafuta, chumvi naweka kwa maji, hivyo polepole maji anakunywa. Siku ya kwanza, ya pili mtoto alikuwa anashikilia meza akisimama. Siku ya tatu mtoto alikuwa anasongesha miguu, ambayo haikuwa kitu ya kawaida. Kupitia kwa haya madhabahu nilishukuru Mungu.
Kidogo umesema kwamba baada ya kuanguka ukampeleka kwa pale kwa daktari. Wakati ambapo aliwekwa ile plasta, daktari alikupea muda kiasi gani ya kusema kwamba mtoto atakuwa amepona?
Okay, hatukuambiwa muda haswa, lakini walipomfunga tuliambiwa tutarudi check up after 1.5 months.
1.5.
Yeah. Tutarudi check up kuangalia progress ya mtoto. Lakini tuliporudi check up ndio hiyo hiyo ilikuwa ni siku ya ako sawa, alikuwa shaombewa.
Ndiani alikuwa shaombewa.
Sasa ikakuwa yenye ilikuwa check up ikakuwa ni mtoto kutolewa plaster. Yeah.
So haikuwa ile check up ya kusema kwamba acha tuone kama tunaweza mrudishia ama kama kuna chenye kinaweza fanyika kingine.
So kwa hiyo check up kwa kawaida huwa wanaangalia kama progress yake haiko sawa, huwa anatolewa tena anafungwa upya.
Anafungwa nyingine.
Yeah. Lakini huyo alipotolewa hakufungwa. Tuliambiwa turudi nyumbani, tutakuwa tukienda kuona mtu wa physio, yule daktari wa physio.
Physiotherapy.
Then, yeah, physiotherapy.
Sawa sawa sawa.
Yeah.
Najua ni jina ngumu pia. Yeah. Yes.
Okay, so hata cha ajabu ni kwamba hata huyo physio hatukwenda kumuona. Kwa sababu after 3 days progress ya mtoto ilikuwa tayari iko sawa.
So mkaachana na physiotherapist.
So tukaachana na hiyo mambo ya physio. Tukazidi kumtumainia Mungu na kwa hakika alitenda.
Basi mpenzi mtazamaji, huyo ni Ann Obondo ama Opondo. Huyo ni Ann Opondo kutoka Busia, anatueleza jinsi mtoto wake alivunjika. Unasema ni ule mfupa wa mgongo, uti wa mgongo ndio ulivunjika ama mguu?
Pacha, alafu hizi zilikuwa zimeloose.
Oh. Unapata zile paja lilikuwa limekatika pamoja.
Vunjikia hapo.
Ulikuwa imevunjika kwa paja kwenyewe?
Vunjika kwenyewe katikati.
Kwenye paja yenyewe?
Yeah, mfupa wa katikati.
Pengine simama hivi uonyeshe mtazamaji.
Nasimamia
Simama tu, simama tu, kamera itakuonyesha. Unaweza inua hapa hivi.
Okay. Ulivunjika hapa katikati and then huku ilikuwa imeloose.
Alafu?
Hizi mifupa zilikuwa zimeloose. Of which alifungwa kutoka chini mpaka huku. Yeah.
Alafu baada ya kupaka mafuta zikarudia.
Ilikuwa sawa. Sasa hii anatembea, anakimbia within a month.
Unaweza keti. Unaweza keti. Unaweza keti. Mtazamaji, yani mtu anavunjika, kuvunjika mfupa wa paja, lakini baada ya mwezi mmoja mfupa umeshikamana, umerudi kawaida. Lakini anasema ilirudi kawaida baada ya kupaka mafuta ya Edeni, haya mafuta ya upako, yani anointing oil, chumvi, na pia ulisema maji alikuwa anakunywa ama So hivyo ndio vifaa ambavyo alikuwa anavitumia.
Alikuwa anakunywa.
Basi kabla hatujaendelea, basi wacha tukakunywe kopo la maji, ndiposa turudi na mengi zaidi. Tunataka kujua ni siku gani ambayo mtoto aliletwa, na tuonyeshe hiyo picha pia, tuone aliombewa siku gani, na pia kama ako na picha zake pia basi tutaziweka pale kwa sababu ya mtazamaji, kwa sababu hatutaki pia mtazamaji aseme ya kwamba hizi ni story ambazo zimewekwa tu, lakini tukiwa na zile picha basi pia mtazamaji atajua kwamba tunachoongelea hapa ni kitu cha ukweli, ama sio dada Ann?
Ndio.
My name is Lucky, gospel dancer, EGTM Kawangware. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive a king. Let every heart prepare him room. And And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Basi mpenzi mtazamaji, tumerudi tena kutoka baada ya kunywa kopo la maji. Basi tumerudi tena kuletea mengi kuhusu dada Ann. So tulikwambia kwamba tutakaporudi tunarudi na zile picha zinazoonyesha vile huyu mtoto alikuwa amefungwa na pia siku ambayo alikuwa anaombewa kwa madhabahu. Basi picha hizi unazozitazama basi ni zile za yule mtoto ambaye alikuwa amevunjika pajani, yani mfupa wake wa paja ulikuwa umevunjika na pia mgongo kwenye kiuno, kiuno kilikuwa kimetokana, lakini baada ya kuombewa basi mtoto huyu alirudi katika hali yake ya kawaida, kwa maana hata madaktari walishangaa huyu mtoto aliwezaje kupona haraka mara hii. Basi unapotazama picha hizo utajua kwamba mtoto huyu alikuwa katika hiyo hali. Basi pia siku ambayo alikuwa anaombewa, basi tunakuwekea ili uone ni siku gani picha hii ililetwa na nyanya yake, kwa sababu mama anasema kwamba nyanya ndiye aliyeleta picha. Basi tukionyesha picha hii, basi utajua ni huyu mtoto. Pia tunaonyesha nyanya yake vile alivyokuwa ameleta picha. Unasema alipiga simu?
Alileta picha then nikapigiwa simu nikiwa nyumbani.
Akiwa kwa madhabahu yeye pia. So ulizungumza naye mkiwa kwa madhabahu?
Aliambiwa apige simu ajue, aone mtoto ako sawa.
Alafu so mkawasiliana.
After wameomba tukawasiliana, ndo akasikia mtoto anacheka, amefurahi, ndo nikamuelezea ni ukweli, anajisikia kuruka hata kama amefungwa, lakini anatamani aruke. Yeah.
Okay.
Magonjwa kwa huyu mtoto. Pepo la magonjwa kwa huyu mtoto. Mwenye hii picha kuja piga magoti. Huyu mtoto aliyevunjika mguu. Shetani alitaka aishi maisha ya kuwa uwete, lakini ndio wakati angekufa. Alianguka na akavunjika mguu. Shetani alitaka aishi hivyo. Namtoa katika mauti. Namtoa katika giza. Pona. Pona. Unajua Yesu amempa uponyaji. Nasema leo Yesu amempa uponyaji. Piga simu usikie. Piga simu usikie. Oh.
Lakini saa hivi leo ameomba, mama yake ako kwa TV anaangalia. Anaruka ruka tu.
Pigia Yesu makofi mama. Hallelujah. Nasema
Anaruka ruka tu, anasema anataka wamtoe hiyo plaster atembee.
Na si wamtoe, amepona. Hallelujah.
Amen.
Kuja na mimi nikuombee tu kibali cha Yesu na uone muujiza katika jina la Yesu Kristo.
Basi dada Ann, tumeona hizo ndizo picha ambazo tumeona kwa mtoto, mtazamaji ameona, na hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Basi baada ya hapo unaweza tueleza kitu kipi haswa tena kiliweza kufanyika ama kilitokezea baada ya muda huo, ama kukaa kwako Eden pia ni wewe peke yako mtoto ndiye alisaidika, ama kuna jambo lingine pia kwako uliona lilitendeka na ukasaidika?
Kukaa kwangu Eden kulinifanya nikajua mambo mengi sana. Pia ni msaada mkubwa sana kwangu. Maana wakati nilikuwa naleta mtoto akiwa sasa amepata afueni, nakuja na mimi kumrudishia Mungu shukrani kwamba alitenda. Hiyo wakati ndo na mimi mguu ulifura mara moja tu. Kawa siwezi tembea, nashikiliwa, hata nikikanyaga sikanyagi vizuri.
Ndo nikileta mtoto kwa madhabahu aombewe after kupona. Ndo nabii wa Mungu nami akaniona mguu umefura. Mara hiyo aliniombea, akanipaka anointing oil, akaniambia tembea, zunguka kanisa. Nilipozunguka mara ya kwanza, ya pili, nikaona yenyewe mguu naweza kanyaga. Yeah. Ingawaja kuna uchungu lakini sio kama vile ilikuwa mwanzo.
Okay.
Na kanyaga. Yaani alipoomba inaitwa instant, eh? Instant what?
Ilikuwa instant healing.
Yeah. Nilijisikia naweza kanyaga. Yeah.
Na nikuulize, ni kitu kipi kilisababisha mguu kufura?
Okay, mguu ulifura tu wenyewe.
Yenyewe.
Wenyewe tu.
Na mtumishi hakuweza kuambia chanzo chake?
Sijaumwa. Sijaumia, lakini ulifura tu wenyewe. So aliponiona aliniombea. Yeah, alinipaka anointing oil, akaniombea na akanipa divai. Yeah.
So alikwambia divai inafanya kazi gani? Wewe sema tu.
Okay, alinipa divai akaniambia niwe natumia. Yeah.
So
kupitia kwa divai kuna uponyaji. Yeah.
Okay, alikwambia kupitia kwa divai kuna uponyaji. Yaani ilikuwa inaenda kutoa pengine kama kulikuwa na uvimbe
Na ubaya wowote ndani ulitoka. Yeah.
So ndio baada ya kuombea ulisema ilikuwa instant healing. Na huo mguu ulipunguka wakati huo huo ama ulichukua kwa muda kidogo? Na maumivu yaliishia pale ama yaliishia kwa nyumba?
Maumivu yalitulia, nikaweza kukanyaga. Maana sikuwa nakanyaga nikikuja, nilikuwa nachechemea kabisa. Lakini after nimeombewa niliweza kukanyaga. Ingawaje ule uvimbe haukuisha kabisa huo wakati. Lakini at least ningeweza kukanyaga nikitoka. Yeah.
Na kabla ukuje ulikuwa umejaribu kwenda hospitali?
Sikuenda hospitalini.
So unajua nilikuwa nataka kujua kama ulienda hospitali walipima wakapata ni nini?
Sikuwa nimeenda hospitali kwa sababu ilikuwa Friday after kesha, Saturday and then Sunday nikakuja ibada. So nilikuwa bado sijaenda kanisa, sijaenda hospitalini.
Oh, so hiyo mguu kufura ulifura Saturday.
Ilifura Friday after ibada ya kesha. So asubuhi Saturday ndio nikaona maumivu. Jioni yanazidi, mguu inafura. Sunday imekuwa worse, siwezi kanyaga. Na kwa sababu nilijionea mwenyewe kupitia kwa mtoto wangu na kupitia kwa wengine, nilisema hili halitanishinda, halitashinda madhabahu ya Edeni. So badala ya kwenda hospitalini, nilijua kuna yule daktari wa kweli.
So kumaanisha nabii ni daktari kwako.
Yeah, kulingana na ambavyo Mungu anamtumia, hata yeye ni daktari.
Ni kama akina Peter kwa Biblia, nani alikuwa daktari by the way? Sawa, kiko ndani ya nabii ndiposa anatumia kile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani ili kuweza kuponya, kwa sababu ni karama ambazo ako nazo pengine.
Yeah.
So kumaanisha umemwamini yeye ni daktari.
Kabisa.
So kile ambacho kinashinda daktari wa kawaida
Kupitia kwake inawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
Na pengine wakati ambapo umekaa hapa, baada ya kuona mtoto wako amepona na we mwenyewe pia ukashuhudia mguu wako ulikuwa umefura, ukaombewa, ukapona, na ni kitu kipi tena kingine ambacho hasa umekiona kwa madhabahu ya Edeni ambacho kimekufanya hasa wewe ubaki hapa, uwe katika madhabahu haya ya Edeni?
Okay, kwangu mimi Edeni niliona kuna uponyaji. Kando na madhabahu mengine, ukienda utaambiwa toa hiki, toa kile. Edeni kuna uponyaji wa bure. Ukiombewa tu unapona. Bora uwe na imani, utapona. Ya, ndio ilinifanya nikawa na mvuto. Nikasema hili ndio kanisa. Hapa ndipo.
So kumaanisha kule kwingine ukienda lazima utoe ka kitu ndio uombewe.
Utatoa kitu.
Na vile ulienda Kikuyu?
Kikuyu nilitoa hela.
Ulitoa hela.
Yeah, nilitoa nyingi sana.
Na hapa? Na hapa?
Hapa ni picha tu nilileta. Ya, kupitia kwa picha mtoto alipona.
Kwa nini Kikuyu ulitoa hela na hapo kutoa nini hela?
Kikuyu ni hospitali. Hapa ni madhabahu.
Hospitali kuna daktari, si ndio?
Kuna daktari.
Na hapa pia kuna?
Hapa pia kuna daktari wa Yesu.
Daktari wa Yesu.
Yeah.
Sasa daktari wa Yesu apewangi. Sawa, sawa, sawa. Sawa. Basi hivyo ndivyo hali imekuwa, si ndio? Na pengine kwa kukaa kwako hapa hivi, kuna watu wengine umeona ndio kuna uponyaji, na pengine kando na uponyaji ni kitu kipi kingine haswa umekiona kiko Edeni? Unajua makanisa yapo mengi, lakini sasa wewe ukaona ya kwamba ndio ni mtoto amepona, na kwa sababu mtoto amepona nami nimepona na nimeamua kukaa hapa, pengine kuna kitu kingine kando na uponyaji kiko hapa, kiko kwenye madhabahu ya Edeni na hakipo kwenye madhabahu mengine. Unaona? Kuna kitu kama hicho umekiona ni kipi haswa?
Edeni kuna tofauti na zile kanisa ambazo mimi nimeshuhudia ama nimewahi enda. Edeni kuna ile toba. Yaani ukihitaji kitu unaenda kwa toba, na kupitia hiyo toba kwa hakika Mungu anajibu.
Toba? Kanisa zingine hazina toba?
Kugonga mguu, si zote zinagonga mguu.
Unagonga mguu.
Yeah, kugonga mguu. Yeah, Edeni pia kuna zile nyimbo ambazo zina mvuto wake.
Yaani hebu kwanza eleza kwanza mtazamaji, umaigonga huo mguu?
Yeah. Toba, yani unatubu kwa imani, ukikidhi. Ukisema ile hitaji la moyo wako. Na kupitia kwa hiyo toba, hakika Mungu.
So hii toba kulingana na wewe walikufunza inafanyikaje?
Yeah, maana Edeni kuna ile toba unafunzwa jinsi ya kutubu. Na jinsi ya kutubu kwa ile hitaji ambalo uko nalo. Kama ni kifungo, labda umefungwa ama umerogwa, vitu kama hivyo. Kupitia kwa hiyo toba unavunja hiyo minyororo. Yeah.
Na hiyo toba yenyewe walikuvunja, walikuambia unatubu namna gani?
Unatubu ukiwa umeamini.
Yaani unagonga mguu.
Yeah, unagonga mguu wako kwa imani. Yeah.
Alafu zile nyororo zote zinakatika.
Zinakatika.
Aha. Basi mtazamaji pale nyumbani angependa kujua kama wewe kama pengine una kipawa chochote ambacho unaweza tumika kanisani ama kuna vile pia unasaidia kanisa kwa njia moja ama nyingine. Ndio uliombewa. Unajua Yesu alipokuwa anaita wanafunzi wake, alikuwa anaambia Petro, utafanya hivi, ulikuwa mvuvi wa samaki, basi kazi yako utakuja kuvua watu. Sasa wewe ukaona EGTM ukaombewa, pengine kama kuna jambo lolote ambalo unalifanya kanisani. Unajua kuna usafi wa kanisa, kuna uimbaji wa kanisa, kuna pia yani kuna jambo lolote lile ambalo unaweza saidia kanisa kwa njia moja ama nyingine. Kwako pengine mtazamaji, unajua akisema ndio aliombewa na sasa hivi yeye kazi yake pia anafanya nini kanisani baada ya kupokea huo muujiza wa kupona, mtoto akapona, yeye akapona, kanisani akaje ama ni mshiriki?
Okay, kama kwangu Ann, ni ile tu kidogo ambacho nafanikiwa kupata, nasaidia kusupport still. Ya, ama wakati mwingine usafi kanisani. Ya, na naamini kuwa hiyo yote ni kutumikia Mungu.
Naam.
Yeah.
Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, huyu amekuwa Ann Opondo kutoka pale Busia, lakini anaishi huku Nairobi. Kwa ajili ya kazi ilibidi akuje Nairobi, na pia kukuja kwake Nairobi kukamuunganisha na madhabahu ya Edeni, ambapo kuungana kwake na madhabahu ya Edeni ilitokana na kesha aliona mama mmoja akiombewa, aliletwa kama amebebwa, lakini baada ya kuombewa mama yule alianza kutembea, na baada ya kutembea pale basi ule muujiza ukamvutia. Ndio maana naye kesha ama Ijumaa iliyofuata naye akaamua lazima niende nijionee huu muujiza, kwa Kwa sababu mara nyingi watu husema vitu hivi hutendeka si vitu vya ukweli. Basi naye akachukua hiyo hatua ya kuja kuona ule muujiza. Kufika kwake pale, basi akaona mambo ni live peupe, si yale ya kuweka pale ati oh, weka hiki kitu jifanye we ni hivi na hivi na hivi, lakini yake yeye aliona peupe na kudhibitisha ukweli, naye akaonea kwa mtoto wake na akajionea yeye mwenyewe pia vile mguu wake ulikuwa umefura. Basi kama uko pale nyumbani, basi kumbuka madhabahu ya Edeni ni madhabahu ambayo yamejengwa kwa msingi wa uponyaji. Yamejengwa kwa toba, kupitia kwa toba, basi pale kuna uponyaji. Na pengine jambo la mwisho ambalo unaweza ambia mtazamaji pale nyumbani, kuna yule mtazamaji ambaye anatembea akiumia, ametembea kwa waganga, ametembea kwingi sana, lakini mahospitali nyingi, lakini bado ule uponyaji anautafuta hajaupata. Unaweza mwambia nini?
Okay. Wale watazamaji ambao wanaona runinga ya Edeni, ama yule mtu yeyote ambaye amepitia changamoto nyingi, amekuwa na ugonjwa ambao haupati uponyaji, labda amerogwa ama ana changamoto, ningemuhimiza kuwa akuje Edeni. Kwa madhabahu ya Edeni kuna uponyaji. Kwa madhabahu ya Edeni kuna vitu vingi, yani vingine hata siwezi eleza, lakini kile naweza wahimiza ni kwamba ukifika Edeni basi umepona. Yeah.
Basi mpenzi mtazamaji, asante kuwa nasi ndani ya studio. Tumekuwa na mgeni wetu ambaye ni Ann Opondo, ambaye ametusimulia yale ambayo ameona katika kanisa la Edeni na madhabahu ya Edeni. Na kuja kwake hapa alikuja kwa imani, basi imani yake ikampea tunda la uponyaji. Mtoto wake akapona, mguu wake ukapona, lakini hadi saizi yungali kwa haya madhabahu, na amekuambia sababu zake za kukaa kwa haya madhabahu ya Edeni. Basi ukiwa pale nyumbani, na jinsi ambavyo amesema kwamba kama umezunguka huko na kule ukitafuta tiba na haujapokea, basi kumbuka madhabahu ya Edeni ni tiba tosha. Basi tukielekea wakati wa Krismasi, unaweza ambiaje watazamaji wetu pale nyumbani?
Okay, kwa watazamaji wetu wa pale nyumbani, mimi ningependa tu kuambia Merry Christmas and Happy New Year.
Basi nami ninasema Happy Merry Christmas and New Year. Ndani ya studio umekuwa nami Philip Juma, mwendeshaji kipindi, na kipindi chenyewe kikiwa Tunda la Imani. Basi mgeni amekuwa Ann Opondo kutoka Busia, ametusimulia yale ambayo aliyaona kwenye madhabahu ya Edeni. Basi tuonane siku nyingine ama Jumamosi ijayo masaa kama haya na wakati kama huu. Muwe na usiku mwema.
Jina langu ni Abigail Mwonja, EGTM Kibra. Wachunga walipolinda kucha nyama zao, malaika mtukufu alishuka kwao. Wakacha sana wachunga, akawatuliza na waletea habari ya kuwapendeza. Mji ule wa Daudi leo amezawa, Mwokozi ni Kristo Bwana, ilivyoandikwa.